Okay, tunaendelea tena na sehemu ya pili ya tutorial zetu za Adobe InDesign kama tulivyoweza kuona katika tutorial yetu ya kwanza, sehemu ya kwanza ni kwamba hii ni software ya muhimu sana, na nikumbushe kwamba software hii kwa sasa hivi ambapo unaona kwamba kuna taasisi nyingi za taasisi za umma na taasisi hata za private zina vitengo hivi tunaita vitengo vya communication. Sasa hawa watu wanatoa hizi publication kila mwezi, yani kwa mfano watu wanatoa newsletters, watu wanatoa magazine. Kuna hizi taasisi za private ambapo watu wanatamani baada ya mwaka mzima kudocument yale ambayo wameyafanya katika form za magazeti ama form za magazine ama form za newsletter. Sasa hizo zote inatuonyesha kwamba hii software yetu ama hii skill iko na market kubwa sana katika industry ya communication kwa sasa. Kwa hiyo watu wasikate tamaa kusema hii software bwana, issue za magazeti is not only about newspaper, lakini it's about also this what we call PR tools au PR publications. So it is very important. Yani hii ni software ambayo ni ya muhimu sana. Sasa leo tutaangalia jinsi gani ya kuformat, tunasema formatting ya project, kwa sababu unapoanza kutengeneza ni lazima ujue unataka kutengeneza kitu gani. Unaona, je, unataka kutengeneza gazeti? Je, unataka kutengeneza, na kama ni gazeti la size gani? Maanake kuna magazeti ya size tofauti tofauti. Kwa mfano Tanzania kuna magazeti ambayo ni tabloid, ndio kama hizi size ya Mwananchi, sijui Nipashe na nini, lakini kuna yale ambayo tunaita broadsheet ambayo ni makubwa kama Daily News, lakini pia gazeti kama The Guardian, hayo ni broadsheet. Kwa hiyo lazima ujue vipimo vyake na seti vipi vipimo, kwa sababu kila unachoset ndicho kinakusaidia mwisho wa siku unafanya nini. Last time tuliishia hapa, tukaona kwamba baada ya kuifungua software yetu inafika katika eneo hili. Sasa tunapoanza project mpya huwa tunaenda kwenye kipengele ambacho kimeandikwa create new. Hapa ndo unaweza ukaanza project mpya. Kama tayari hiyo project ulishaifanya utaikuta kwenye list hapo. Kwa hiyo unakuja una double click hapa ama unaigusa afu unakuja ku open up. Lakini hapa tunataka kutengeneza new project. That's why tunaenda kwenye ki button ambacho kimeandikwa create new alafu tuna click. Tukisha click, unaweza uka double click ikiona umeclick mara moja ifunguki. Na double click hapo, utakuta inatokea kitu cha namna hii. Sasa hichi kitu kinachotokea ndio kinakuwezesha wewe kuanza kufanya setup ya project yako. Ukiangalia hapa juu utaona pameandikwa recent, manake hizi ni recent ambazo zimeshatumika labda previously, lakini saved hizi ni zile labda zile ambazo ulizitengeneza vipimo ukasave. Hii sio ya maana, hii recent pia sio ya maana. Hii ya web, labda kama unatengeneza vitu kwa ajili ya kwenda kuweka kwenye website, zitaleta vipimo mbalimbali vinavyohusiana na web, na hii ya mobile italeta vipimo mbalimbali vinavyohusiana na mobile. Lakini sisi tu deal na hichi kitu kimeandikwa print. Unaweza ukatumia hii, ukiclick sehemu ya print unaweza ukazikuta aina mbalimbali ya vitu vimetokea hapa. Hizi tunaziita preset. Kwa hiyo zimetokea hapa, ziko nne. Huku chini hizi ni template. Na kwa nini zimetokea template? Kwa sababu niko online. Kwa hiyo kwa sababu niko online unaweza ukaziona templates mbalimbali za magazine za nini, ukazichukua hizi ukatumia ukadesign nani yako kazi yako, lakini si suggest sana kama unataka kujifunza, unataka kuwa vizuri, si suggest sana utumie hizi template, kwa sababu can you imagine kwamba wewe umetumia template hii, anakuja mtu mwingine naye anatumia template hii, kazi zenu zinafanana, hamna uniqueness. Kwa hiyo ni heri ukajifunza kudesign mwenyewe baada ya kupenda kutumia hizi template ama zile template za kwenye simu. Design mwenyewe kwa kujifunza kutumia uwanja ambao ni uko wazi, ujaze vitu vyako mwenyewe. Kwa preset hizi hapa zetu. Kwa nikiclick hapo utaziona ziko nyingi zaidi. Unaona? Kwa hapa kuna size tofauti. Je, unataka kutengeneza kitu chenye size ya letter? Unaona, unataka kutengeneza kitu chenye size ya legal. Unataka kutengeneza tabloid. Kwa kama unataka kutengeneza tabloid tu labda kawaida gazeti, una click hapa. Half letter. Link sijui na nini A4 ngapi? Unacheki hapa zipo nyingi. A4 hii hapa. Kama unataka kutengeneza kitu cha A4 una click hapa, basi huku tayari ukiclick vipimo huku vinabadilika. Kwa mfano nikiweka tabloid unaona hapa panabadilika. Nikiweka hivi hapa panabadilika. Nikiweka hapa panabadilika. Inategemeana. Kwa mfano mtu anakuambia nitengenezee kitu nataka size iwe letter.
Una click hapo kwenye letter, unaenda straight moja kwa moja. Lakini tuachane na hii ambazo ni preset. Mimi nashauri sana unavyotengeneza usitumie hizi preset, unaona, lakini tumia seti vipimo vyako hapa mwenyewe manually, especially kama unataka kutengeneza gazeti. Kwa mfano newsletter mara nyingi ni A4. Ukiminya A4 unaweza ukaendelea na kazi yako. Ukiminya hapa unasema create, inajitengeneza. Lakini kama unataka kutengeneza gazeti, na shauri sana ukabadilisha ukaseti hapa manually. Unachukua gazeti lako, unachukua na rula, unapima kutoka juu, kutoka kwenye mapana yake na urefu wake, kwa maana ya width pamoja na height. Ukipima utapata exactly vipimo. Hata ukienda kwa print, ina maana utakuwa umetengeneza kitu ambacho una uhakika nacho. Ama unaweza pia kama ni magazine ukachukua magazine ambayo imeshatengenezwa kulingana labda na mteja wako anataka umtengenezee nini, ukaipima na rula, alafu ukapima vipimo vyake, ukaja upande wa huku ukaseti. Kwa hiyo nashauri sana kama unayo sample fanya hivi. Lakini magazine mara nyingi tunatumia A4, alafu tuna set. Tukishaweka tu A4 tuna set baadhi ya vitu hapa, tunaendelea. Lakini nashauri tutumie au tu set manually. Sasa ukija kwenye sehemu ya manual huku ambapo pameandikwa preset details, sehemu ya juu kabisa unaona pameandikwa untitled. Ukidouble click hapo utaona pameji highlight. Hapa ndo tunaandika jina la project ambayo tunataka kuitengeneza. Kwa mfano project yetu labda tuiite project 1. Project 1. Hii maana yake ndio jina. Ni vyema ukaipa jina ili unapoisave iwe ni rahisi. Sasa kwa mfano sisi tunataka kutengeneza gazeti. Gazeti automatically huwa tunakuwa na ni vyema tukatumia inches. Tunakuwa na inchi 11 upana na inchi 14 urefu. Kwa maana width 11, height inakuwa ni 14. Sasa ni 14 nini? 14 lazima tuangalie kwanza, tuanze kudili na kitu kinaitwa units. Kwenye units hapa utakuta pameandikwa picas, lakini ukiingia huko ndani utakuta units nyingi. Kuna hiyo picas, kuna inches, kuna millimeter, kuna centimeter, kuna ciceros, kuna hiyo agates, kuna hiyo pixel. Na shauri kitu kimoja, kama unatengeneza poster tumia vipimo vya pixel. Unaona, alafu hapa utaset labda 1080 1080. Lakini kama unatengeneza bana kubwa kabisa, bana tumia centimeter, kwa sababu ni rahisi kuconvert centimeter kwenda mita. Unakuta bana labda ina mita 1.5, ni rahisi kujua convert. Kama unataka kutengeneza gazeti tumia inches ama magazine, tumia inches, na inches ni nzuri. Unaona, kwa hapa tuna set, tunabadilisha, tunaweka inches. Nimesema gazeti ni inchi 11 width. Kwa hiyo una double click hapa unaandika 11. Unakuja kwenye height nilisema 14, una double click unaandika 14. Hapa tayari tumeshatengeneza vipimo vyetu. Hichi kwa width tayari, height tayari, unit tayari. Tukija kwenye orientation hapa tuna portrait na tuna landscape. Sasa itegemea unatengeneza nini. Kwa mfano vitu kama kalenda mara nyingi au vyeti, unataka kudesign cheti labda, unatumia nani? Unatumia landscape. Na nilielekeza siku moja kwamba kwenye baadhi ya tutorials, kwa mfano tuchukue mfano wa kitabu hapa. Ngoja nichukue kitabu hapa. Kitabu cha namna hii nikiweka hivi document yangu, manake hivi ni landscape, lakini ikikaa hivi manake hii ni portrait. Sasa gazeti huwa haliwi hivi, hatufungui kwa kufungua hivi, tunafungua hivi, manake tayari lenyewe linasimama. Ina maana urefu unakuwa mkubwa kuliko upana, lakini kwenye landscape urefu unakuwa mdogo kuliko upana. Kwa hiyo wewe it depends unataka kutengeneza kitu gani. Kwa mfano unataka kutengeneza gazeti, kaa kwenye portrait ambayo ni hii. Kama unataka kutengeneza labda kalenda yako ambayo unataka ikae hivi ama cheti kikae hivi, tumia orientation ya nini? Ya landscape. Lakini kwa sababu hapa tunataka kudesign gazeti, moja kwa moja tutakwenda kwenye portrait. Tunakuja hapa page number. Page number sio lazima page zilizopo hapa ndio ziwe page za kitu ambacho wewe unataka kukitengeneza. Unaona, unaweza ukaweka page nyingi zaidi, lakini kwenye hii software unavyo export huwa tuna export tu page ulizozitumia, lakini it's better ukawa na page nyingi kuliko ukawa na page chache, utalazimika kuja kuanza ku add page nyingine. Kwa hiyo mimi nimeamua nasema tu niweke page 100. Unaona, page 100 zinatosha. Alafu hapa pembeni kuna kitu kimeandikwa facing pages. Sasa wakati wa kudesign Page zinaweza ukisema facing pages maana yake utakuwa unaziona 2 in 1. Ya kwanza itaanza peke yake, inayofuata zitaanza kuonekana hivi mbili katika design yako 2 in 1. Kwa unakuwa unaiona kama ni peji 6 na 7. Unaona 5, 4 na 5. Lakini ukitoa hapo uka click tap ukakiondoa hicho kitiki zikawa not facing pages, na maana utakuwa unaiona moja, mbili zinakuwa zinashuka kwa chini. Kwa hiyo si kitu kizuri sana unavyo design hasa magazeti ukawa unaziona pages zinashuka kwa chini. Ili ukawa unaiona ya kwanza hii hapo inakaa peke yake of course, ya pili na ya tatu, ya nne na ya tano. Ndio hapa lazima uclick kawe kamstari hapo kusema kwamba nataka nizione katika facing page. Automatically huwa tunaanza na page 1, wala haina shida. Primary sijui nini hapa, achana napo, usiweke kitu. Columns inategemeana na design size yako ni nini. Kwa mfano kama size ya gazeti la kawaida tunaita tabloid ambayo tumetumia vipimo vya 11 kwa 14. Ili gazeti hata ukichukua, let's say nichukue gazeti la UDOM hapa. Ukichukua ili gazeti, unaona gazeti la size hii ambayo ni size tu ya labda gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, unaona? Nifanye hivi mwanga, unaona gazeti size hii. Ili gazeti ni tabloid, ni tabloid. Kwa hiyo lina vipimo vya 11 kwa 14 na ni sawa tu na gazeti la Nipashe, Mwananchi. Gazeti la namna hii huwa mara nyingi lina columns 5. Unaona column ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Utafute sehemu hapa na pamewekwa vizuri, labda page ya pili hapa. Unaona kuna column 5. 1, 2, 3, 4, 5. Maanake ukiziweka column 5 zinaonekana kwa uzuri zaidi. Of course unaweza ukaweka 6, lakini definitely kawaida tunaweka column 5. Lakini yale magazeti makubwa kama gazeti la nini tunasema gazeti la Daily News na nini, yale magazeti huwa yanakuwa na columns mpaka 8. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuna deal na tabloid tunatumia column zetu 5 tu. Kwa hapa tutaweka 1 mpaka 5. Kwenye guta hapa, column guta, guta ni uachano wa maandishi tunasema, yaani kuonesha mfano mzuri. Okay. Kuonesha mfano mzuri hapa, inaweza isionekane vizuri, maybe let me do this. Nifungue hapa, no. Nifungue labda, okay. Okay, nifungue hapa niende kwenye okay. Tafute gazeti labda tuseme wapi ambapo pameshaandikwa. Okay, muda. Okay, tuseme labda nifungue hii. Ama simple way nitakuonesha guta hapa vizuri. Ngoja tukifungua document yetu. Guta ni nafasi inayobaki wazi, ile tunasema white space kati ya column na column, pale katikati ndo tunaita guta. Kwenye chini hapa kuna kitu kinaitwa margin. Ukiseti huku 11, automatically margin inakuletea 0.5. Margin ni hizi mistari ya huku, maeneo ya huku pembeni. Tukifungua document nitakuonesha margin. Brand sijui na shlag achana nao. Preview achana nayo, wewe unaenda moja kwa moja una create baada ya kuwa umeshatengeneza hivi vipimo. Baada ya kuwa umeshatengeneza vipimo una click kidude kimeandikwa create. Uki create itakuja na isubiri hapo sekunde kadhaa, imejiset, itakuletea kitu ulichokitengeneza. Kwa kitu chetu tulichokitengeneza ni hiki hapa. Sasa nilikwambia vitu viwili. Guta ni nafasi kutoka hapa mpaka hapa. Aka ka nafasi ndio guta. Margin ni huu mzunguko wa huku pembeni ambao kikawaida tunapofanya designing ya gazeti hatuutumii. Magazine tunaweza tukaufunika, lakini gazeti huwa hatuutumii. Unaiacha hii space. Na unaweza wakati mwingine ukaweka huku kukawa kukubwa kuliko huku, it depends na wewe unavyotaka kuseti vipimo vyako. Kwa baada ya hapo project yako imeshafunguka, na nilizungumzia kitu cha facing pages, manake naiona, nimeshaiona ya kwanza hii, ya pili na ya tatu, ya nne na ya tano. Hii inasaidia kwa sababu kuna wakati kuna picha labda unataka kuweka ambayo inaweza ikakava eneo lote, Hili na gazeti kwa sababu tunajua linafunguka katika mfumo huu. Baada ya hapo unakuwa umeshafanya setup ya project yako tayari kwa kuanza hiyo project, then vitu vingine vinakuwa ni wewe sasa unaendelea kudesign, na unaweza ukaziona hapo. Kwa tuna page yetu ya kwanza mpaka ya 100. Kwa that is formatting of the project unapotaka kuanza kazi yako. Hapo unaendelea tu unachapa kazi. Asante sana kwa kufuatilia mpaka hapo. Ni kusihi zaidi uendelee kufuatilia sehemu ya tatu na sehemu zinazoendelea mpaka mwisho. Nikutakie kujifunza kwema. Asante sana.